Amjambo wa ndugu bote wiko naendelea kufuatilia habari kupitia Congo Post News. Tunabakaribisha tena kwenye kipindi chetu chema cha matangazo ya asubuhi ya leo tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka wa 2025 tukiwa ku este ya Congo. Hii ni Congo Post News, tukiendelea kuwapatia habari za kweli zenye ziko naendelea ndani na nje ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia habari kupitia Congo Post News, hakikisha unajiabone, una komante, vile vile unapartager ma group juu bengine baendelee kupata habari zetu za kila siku. Hii ni Congo Post News ikiendelea kuwapatia habari za ukweli zenye ziko naendelea ndani na nje ya nchi yetu hii ya Congo. Au unaweza ukatuandikia kwenye hii namba yenye uko unaona hapo kupicha na ukatujuza, endelea kutufuatilia ukiwa maeneo gani, na hapo unaweza ukatupatia maoni yako aidha mapendekezo yako. Ndugu mpenzi mtazamaji, baki nasi, sauti yetu, habari zako. RDC inaanzisha kampeni ya kuwataka wapiganaji wa FDLR wajisalimishe na kuweka silaha chini na barudie mu nchi yabo ya Rwanda. Hii kampeni inatokana na makubaliano ilizaka sainiwa kati ya Kinshasa na Kigali. FDLR nayo inakatala ke na banapinga, banasema kama habataweka silaha chini au kutulia kama Rwanda yafanya nayo mazungumzo. Serikali ya Kongo pia nayo inasema kama iwapo FDLR itakatala kutoka batabatosha kwa kinguvu. Hii kampeni ya kulazimisha FDLR kujisalimisha na kuweka silaha chini inatokana na makubaliano yenye iliweza kuwa sinye kati ya eza kuwa sinye le 27 juin kati ya Rwanda na Congo, donc Kigali na Kinshasa. Taarifa inahusu vita ya M23 huko mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaonyesha kuwa tatizo la FDLR ni sehemu ya changamoto pana za kiusalama zinazokabili nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lengo kuu ya serikali ya Kongo ni kubatosha ba FDLR na baanze njia ya kurudia, donc bajisalimishe na kurudia mu nchi yabo huko Rwanda. Kama FDLR itakatala wito wa kujisalimisha, wapiganaji watalazimika kwa nguvu kulingana na ujumbe rasmi wa serikali ya nchi ya Kongo. Awamu ya kulazimisha au kwa kutumia matumizi nguvu ya kuwatosha ba FDLR inatayarishwa ndani ya mfumo wa makubaliano ya mwezi wa 6 le 27. Kundi ya FDLR nayo inakatala haitajisalimisha na kutia silaha chini, nabo banapenda mpaka Kigali itike kufanya nabo mazungumzo njo batie silaha chini na barudie mwinchi yabo. Sasa kwa kuwa FDLR wanakatala kabisa kujisalimisha na banakatala mazungumzo, sasa nchi ya RDC nayo ikitayarisha awamu ya kubalazimisha. Hapo kuko ya uwezekano ya mapigano makali tena kujitokeza hapo mbele juu serikali ya Kongo ina force na ebo wanakatala ke habawezi jilazimisha mpaka Rwanda nayo itike mazungumzo nabo. Batu zaidi ya 3400 banakimbia makazi yao, banakuwa bakimbizi kutokana na mapigano iko naendelea masiku kote ya Fizi na Mwenga. Mapigano makali iko napitikana sana hii masiku. Sasa vile hapa juzi juzi kulikuwa mapigano makali kati ya bazalendo na ba rebele ya Red Tabara Twirwaneho, balitilia bazalendo ambush, na hapo kukatoka mapigano makali kati ya barebele na bazalendo ng'ambo ya yulu ya Fizi fasi moja Rwastakuku pembeni na Minembwe. Na mapigano yenye ilitokea kulikuwa 8 morts ya kote ya bazalendo na 40 morts kukote ya barebele. 8 morts kote ya bazalendo na bablesse na 40 morts kukote ya barebele na bablesse bengine bengine. Bo hiyo yote inatokana na kundi ya barebele ya AFC M23, barebele ya M23 na Batwirwaneho ni kuhakikisha banaendelea kuokipe maeneo mbalimbali Huku ku est ya Congo, et aussi beko na cible Uvira, fasi kwenye ishashindikana kutokana na maobstacle enye beko nakutana nao kutoka kwa bazalendo bakishirikiana na jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo FARDC. Zaidi ya 3400, hiyo ni idadi ya wakimbizi ukichanga walikimbia makote ya Mwenga, kote ya Fizi, ndio ilidonner hiyo ni za donc plus de 3400, donc plus de 3400 personnes benye balijidéplacer kutokana na hii makomba yenye iko natokea tokea maeneo mbalimbali.
Amjambo, wasikilizaji wapenzi wa Radio Okapi popote mlipo, karibu kwa taarifa yetu ya siku ya leo. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ina fursa nyingi za kutoa biashara kwa Israeli, hasa katika sekta ya madini, miundombinu, elimu na huduma za afya. Ndivyo alivyosema Felix Tshisekedi siku ya Jumanne mjini Kinshasa wakati wa mkutano na waandishi wa habari pamoja na rais wa Israeli. Hali ni ya wasiwasi Jumanne hii katika kundi la Nyamaboko 1 sekta ya Osso Banyungu eneo la Masisi. Mapambano kati ya AFC M23 na makundi yenye silaha yameendelea katika kijiji cha Ndete tangu asubuhi. Mbuji-Mayi, kazi za kuboresha barabara ya uwanja wa ndege wa Mbuji-Mayi ilikamilika Jumapili. Mradi huo ulihusisha upanuzi wa njia ya kurukia ndege katika uwanja wa ndege wa Bipemba. Karibu tena na usikilivu mwema kwa wote. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ina fursa nyingi za kutoa biashara kwa Israeli, hasa katika sekta ya madini, miundombinu, elimu na huduma za afya. Hayo yamesemwa na Rais wa Kongo Felix Tshisekedi siku ya Jumanne mjini Kinshasa wakati wa mkutano na waandishi wa habari pamoja na mwenzake wa Israel. Mkuu wa nchi ya Kongo alihakikisha tena uungaji mkono wa DRC kwa Israel, akitoa wito kwa uwepo wa ushirikiano wa kufafanusha kati ya nchi hizo mbili. Kwa upande wake, rais wa Israel Isaac Herzog alihakikisha uhusiano wa kirafiki na wa kiroho kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Israel, akisema kuwa mataifa hayo mawili yana maadili mengi ya kibiblia. Kwa upande wa usalama, alionyesha matumaini yake kwamba mataifa ya Afrika yataweza kutatua migogoro yao wenyewe, hasa akiaminia hali ya mashariki ya DRC. Pia amepongeza ushiriki wa rais wa Marekani Donald Trump katika juhudi za kuleta amani kati ya DRC na Rwanda. Kuhusu usalama Kivu ya Kaskazini, hali ni ya wasiwasi Jumanne hii katika kundi la Nyamaboko 1 sekta ya Osso Banyungu mtaani Masisi. Kwa mjibu wa vyanzo kadhaa, mapigano kati ya AFC M23 na makundi yenye silaha yameendelea katika kijiji cha Ndete tangu asubuhi. Wakati huo huo, AFC M23 inashutumu jeshi la Kongo kuwashambulia nafasi yake katika Luke ndani ya eneo hilo hilo jana usiku kwa kutumia ndege za kijeshi. Idadi ya raia imesalia katika mzozo huo na madhara makubwa kwa maisha na mali zao. Upande mwingine, huko Ituri, jeshi la FARDC limeimarisha usalama kwenye njia ya kitaifa ya nambari ya 27 kwenye mihimili ya Bunia Mahagi ili kuwalinda vema watumiaji wa barabara dhidi ya mashambulizi ya makundi yenye silaha. Kulingana na abiria kadhaa walishuhudia ya kwamba mashambulizi ya magari kwa sasa ni marahaba. Huo ni kutokana na uwepo wa askari ambao wameimarisha doria. Hii ni licha ya hali mbaya ya barabara ambayo mamia ya usafiri wa umma na magari ya mizigo mara nyingi kukwama kwenye eneo hili. Mafasirio mengi nawe Isaac Remo.
Makao za kijeshi za FARDC zimesimikwa kwa vipindi vifupi kando ya njia ya kitaifa namba 27 urefu la kilomita 185. Askari hawa wanasaidiwa na wenzao wanavyofanya doria za kila siku mchana na usiku kwa kutumia pikipiki na gari zinazotolewa na serikali katika maeneo ambayo zamani yalikumbwa na mashambulizi ya mara kwa mara ya wanamgambo, hasa katika eneo la Djugu. Uwepo wa askari unawahakikishia mamia za abiria ambao magari yao wakati mwingine hukwama kwenye matope kutokana na mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha kwa eneo hilo. Kulingana na maelezo yao, wanaweza kutumia siku 3 hata wiki moja barabarani bila tishio lolote kutoka kwa watu wenye silaha. Ijapokuwa utulivu wa kiasi, wanamgambo kadhaa wa magundi mbalimbali yenye silaha bado wana silaha zao ambazo hutumia kuishi. Wasafiri kwa barabara namba 27 wanaomba serikali kuongeza juhudi zake mara mbili kwa ajili ya utulivu mzuri na wa kudumu wa jimbo hilo. Nikiripoti toka Bunia, Isaac Remoyope, Radio Okapi.
Tunajielekeza jimboni Lualaba. Tume la kitaifa la haki za binadamu huko Lualaba lina wasiwasi kuhusu kifo cha mkurugenzi wa hospitali ya Kolwezi baada ya kuanguka katika kituo cha polisi cha eneo hilo. Tukio hilo lilitokea kati ya Jumapili usiku na Jumatatu asubuhi. Mratibu wa shirika hili linalounga mkono udemokrasia anadai uchunguzi kamili kuhusu kifo hiki ambacho anakitaja kuwa cha kutiliwa shaka na kinatokea katika mazingira ambayo ni magumu kueleza. Kama vile tulivyojulisha hapo mwanzo, Kasai Mashariki, habari njema kwa wasafiri kwenye njia ya anga kati ya Mbuji-Mayi, Kinshasa, Kananga, Kolwezi, Lualaba na Lubumbashi. Baada ya kufungwa siku nyingi, kazi za kuboresha barabara ya uwanja wa ndege wa Mbuji-Mayi ilikamilika Jumapili hii. Mradi huo ulihusisha upanuzi wa njia ya kurukia ndege katika uwanja wa ndege wa Bipemba. Njia ya kurukia ndege sasa itaweza kubeba ndege kubwa kama vile Airbus A320. Maelezo zaidi kutoka kwa Esther Ndalafina yanatafsiriwa na Florence Kiza.
Uwanja wa ndege wa Bipemba ulifunguliwa tena kwa trafiki Jumatatu. Wasafiri na wamishonari kadhaa ambao walikuwa wamefungwa katika hoteli huko Mbuji-Mayi walirudi katika mazingira yao. Kazi ya kupanua barabara ya uwanja wa ndege wa Bipemba ilianza hadi mwisho wa mwaka jana. Hivi ndivyo uwanja wa ndege ulivyopata kufungwa kwa trafiki ili kuruhusu mafundi kuweka safu ya pili ya lami barabarani. Urefu wa mita 230 na 20. Barabara hii itachukua ndege kubwa ya aina Airbus 320, anadhibitisha kamanda wa Regie des Voies Aériennes. Kulingana na Romechi Nyamo, inahitaji mita 3000 ili kubeba ndege ya aina Airbus 330 na vile vile ndege ya aina Boeing. Kumbuka kuwa uwanja wa ndege hautafungwa tena kwa trafiki, lakini ujenzi wa miundombinu mingine ya uwanja wa ndege utaendelea hadi mwaka ujao.
Na kuhusu habari za afya, jueni kama sasa kumepita siku 23 tangu mgonjwa wa mwisho wa Ebola kurudishwa kutoka eneo la afya la Bulape katika eneo la Mweka jimboni Kasai. Hali ya magonjwa ya milipuko inaendelea kuchunguzwa kama alivyosema Daktari Dieudonné Mwamba, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kitaifa ya afya ya umma. Anabainisha kuwa timu ya kukabiliana bado inabaki katika eneo ili kugundua kesi zozote mpya. Ikiwa hakuna kesi zinazoripotiwa ndani ya siku 42, janga linaweza kutangazwa rasmi kumalizika katika eneo hili. Daktari Mwamba anatoa wito kwa wazazi wa Bulape na kandokando kuendelea kuheshimu hatua za kuzuia Ebola na kuripoti kesi zozote zinazoshakiwa. Daktari Dieudonné Mwamba aliwasiliana kwa njia ya simu na Andre Katende Ngalamulume akitafsiriwa na Florence Kiza.
Le compte à rebours a débuté jusqu'au 42e jour, qui est projeté autour de la fin du mois, au 30 novembre.
Kuhesabiwa kumeanza hadi siku ya 42 ambao ni kusema hadi mwisho wa mwezi huu wa Novemba.
Si on n'a pas de nouveaux cas confirmés d'ici là, nous allons déclarer la fin de cette épidémie.
Ikiwa hatuna kesi mpya zilizothibitishwa, na basi tutatangaza mwisho wa janga hilo.
Les équipes continuent à être sur le terrain.
Anwani zote huondolewa kutoka kwa kufuatilia.
La situation est vraiment sous contrôle. Tous les contacts sont sortis du suivi.
Tunaimarisha uchunguzi wa msingi wa jamii ili arifu zote katika ngazi ya jamii ziripotiwe na kutekwa.
On n'a plus de cas confirmés. On renforce la surveillance à base communautaire pour que toutes les alertes au niveau des communautés puissent être remontées et captées.
Maabara ya rununu iko kwenye tovuti hadi mwisho wa janga hilo litatangazwa.
Nous avons le dispositif sur le laboratoire mobile sur place jusqu'à la déclaration de la fin de l'épidémie.
Ni juu ya idadi ya watu kuwa macho, kutambua mtu yeyote katika jamii anayeonyesha ishara za ugonjwa wa virusi vya Ebola na kutumia haraka iwezekanavyo kwa kituo cha afya karibu ambapo kutakuwa na utunzaji bora.
À la communauté, à la population de rester toujours vigilante, d'identifier dans la communauté toute personne présentant des signes de la maladie à virus Ebola et de l'acheminer le plus vite possible au centre de santé le plus proche où il y aura une meilleure prise en charge.
Upande mwingine, katika mkoa wa Tanganyika, mradi wa huduma za afya ya msingi kwa jamii umezinduliwa Jumatatu hii katika eneo la afya la Kalemie na eneo la afya la Kansimba, eneo la Moba. Mradi huu ulipewa jina ya mradi wa afya Ziwa Tanganyika. Unalenga vijiji 4 vya kandokando ya Ziwa Tanganyika. Lengo ni kuelimisha jamii kupitia kampeni za uhamasishaji kuhusu mabadiliko ya tabia ili kukabiliana na magonjwa ya kipindupindu na kupunguza vifo vya akina mama wajawazito. Maelezo kutoka kwa Paulin Munanga.
Jumla ya vijiji 18 vilivyopatikana pembeni ya ziwa Tanganyika vinahusika katika shughuli hii. Kati ya vijiji hivyo, vitano ni vya eneo la afya la Kansimba katika tarafa la Moba na 13 vya eneo la afya la Kalemie katika tarafa la Kalemie. Shughuli hizi huweka pamoja watoa maamuzi na wakaaji wa eneo ili kubaini matatizo na changamoto na kupata suluhisho kwenye vijiji hivi. Katika uzinduzi wa shughuli hizo, wakaaji walieleza matatizo wanayo.
Hapa pangu Nguba shida ni kubwa sana, tunakosa maji nzuri, kwa maana mtoni wote tu hakuna maji, watu wananiambia mule wanafulia mule mule. Tatizo hiyo inatuletea watu wanagonjwa malaria, wanagonjwa kolera. Hapa kwetu tunateseka sana.
Mradi huu wa miaka 3 unatekelezwa na kanisa la Morave Congo Est kwa usaidizi wa kipesa wa shirika la maendeleo la serikali ya Denmark. Toka Lubumbashi, Pole Munanga, Radio Okapi.
Wapendwa wasikilizaji, karibu tena kwa kipindi cha pili cha taarifa yetu. Tangu mwanzoni wa mwezi, kesi mbili za polio zimethibitishwa huko Maniema. Watoto wawili wameathirika, wote wakiwa na dozi sifuri kwa chanjo zao. Hii ni hali ya kutia wasiwasi katika jimbo ambalo linalengwa na kampeni za mara kwa mara za chanjo. Ni nini kinaeleza kesi hizi na nini kinafanywa ili kuzuia kusambazwa? Ili kujadili hili na kutaamini hali, tunamkaribisha Daktari Hussein Mubarak, mganga mkuu wa eneo la afya la Samba katika eneo la Kasongo. Alizungumza na mpasha habari Masimango kutoka redio ya jamii ya Mwangaza huko Samaba, kituo mshirika wa redio Okapi.
Radio Okapi, invité en Swahili.
Daktari Hussein Mubaraka, jambo.
Jambo, monsieur le journaliste.
Kuna watoto wawili ambao wamegunduliwa wana magonjwa ya bukabuka na moja ni ndani ya mtaa wa afya Palubao. Na kwa sasa sijui unaweza kufasiria wakaaji gisi gani mlifikia kwenda kugundua ya kwamba wale watoto wanagonjwa polio.
Oh, asante sana bwana journaliste. Ni kupitia desturi yetu ya kawaida ya surveillance epidemiologique katika uchunguzi ilifikia consultant ambaye tunaye hapa, consultant wa OMS akishindikizwa na bwana animateur communautaire AC ambao walifika katika structure privée moja. Katika kuuliza ikaonekana kwamba kuna mtoto ambaye alikuwa amekwisha kuanza kutembea, lakini ghafla ilifikia mtoto ule atembee tena. Basi ikaonekanika kwamba wakajikuta kama wako mbele ya situation muhimu ambayo ilihitajika kufanya prelevement, kisha kunotifie ile cas, wakatuma echantillon mpaka hivi ndo maana tunapata matukio, jibu ambayo inakuya ni cas confirmé ya poliomyelite.
Na sasa hali ya mtoto huyo kuhusu chanjo iko je?
Bo, yule mtoto maadamu wazazi wake ni wazazi ambayo hawakubali chanjo kwa mtoto wao, na ilikuwa ni mtoto wa kwanza, Ndo walikuwa naye na hawapendaki yule mtoto wao kupata chanjo. Tangu yule mtoto azaliwe hadi leo yule mtoto hajapataka chanjo na iko katika statut vaccinal ambayo tunaita enfant zero dose.
Na unaweza kuambia wakaaji nini? Kuna makampeni mingi ya chanjo ambayo inatiliwa ndani ya mtaa wa afya wa Samba na penginepo, lakini kunaonekana tena makaa ya watoto ambao wanagonjwa polio.
Ndiyo, japokuwa juhudi kubwa ambayo imefanyiwa pindi wazazi wengine wanavokataa, hata wengine hufikiwa kusema wako tayari kama ni kuhamishwa hapa ndani ya mji wanaweza kahamishwa, ila hawakubali watoto wao wapate chanjo. Basi ni kwa hiyo inafikia wale watoto au wale wazazi ambao watoto wao wapate chanjo. Haya matukio mabaya ni kama haya ambayo inafikia huyu mtoto ambaye tunatoka kupata confirmation ya kaya poliomyelitis.
Na sasa mtaa wa afya mwisho kamata hatua gani juu ya kuchugua yule mtoto ambaye anagonjwa leo?
Haya, yule mtoto tayari yeye amekuwa amenasibika katika hiyo ajali au hiyo matatizo ya kiafya. Ambao wanabakia sasa ni wale watoto ambao wako kando kando, na ndo wale watoto inastahiki nao pia, kwa sababu ni mtoto ambaye anacheza na wengine na kuna matatizo swate ya kuweza kuchangia kishima na kadhalika. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu kupiganisha hiyo virusi ambayo tunaita riposte rapide.
Na sasa mezali gani ambao utaelekezea wa population wote ambao wanakufuata, hasa zaidi wale wazazi ambao wanakatala kuchanjisha watoto wao?
Wazazi ambaye wamekataa kuchanjisha watoto wao kwa leo wamepata somo au fundisho. Ni jambo ambalo linatokea ndani ya zone yetu, na wenyewe wako wanashuhudiliwa ya kwamba watoto ambao wazazi wanakataa kuchanjishwa au wale watoto ambaye hawabenefisie na vaccination bo wako victime kwa kuweza kupata hiyo magonjwa ya bukabuka. Ni kwa hiyo wazazi tunawapatia ujumbe. Ujumbe ni kusema ya kwamba wazazi, msikatae kuchanjisha watoto wenu. Kuchanjisha mtoto ni kumkinga na magonjwa, na kumchanjisha mtoto ndiyo kumpenda. Unaweza kufikiri labda kama watoto kuwachanjisha ndio watapata madhara, ni kinyume na yale, kwa sababu watoto ambao wamechanjiwa ni wengi, na ingelikuwa kama madhara inakuwaka ipo kama wale watoto wote wamekwisha kufariki. Hii ni message kubwa ambayo tunawajulisha wazazi wasikatae kuchanjisha watoto wao. Inafaa wachanjishe watoto ajili ya kuweza kuwakinga, na pindi watoto watakuwa wamekingiwa, hivyo wazazi watakuwa wamewapenda wale watoto wao.
Basi redio inakushukuru.
Na mimi ni zaidi bwana journalist.
Muungano wa wachuuzi wa barabarani wa Bashi Bahavu wa Kivu ya Kusini ulisimamisha kwa muda shughuli zao katika soko kuu ya Salamabila katika eneo la Kabambare mkoani Maniema. Maduka, vibanda vilikuwa vimefungwa kwa siku mbili, ikiwa ni kwa maombolezo ya kumbukumbu ya moja wao mwanachama wao aliyeuawa na mtu aliyejiita jemadari aitwaye Mzalendo katika eneo jirani la Shabunda, ni ndani ya uchifu wa Wakabango ya kwanza, kijiji cha Mulongo, tarehe 24 Oktoba. Tusikilize mengi katika makala hii.
Radio Okapi, dossier en Swahili.
Soko ya Salamabila inapatikana Maniema, lakini inajaa biashara inaletwa toka Bukavu na wachuuzi wanaojumuika katika kikundi Bashi Bahavu. Tarehe 8 na 9 Novemba walizila kuchuuza sababu ya habari ya kuuawa kwa mwenzao mmoja upande wa Shabunda. Mwenyekiti wao Birashwirwa alikuwa na huzuni nyingi.
Ndugu yetu huyu alikuwa akitokea Bukavu kuelekea Salamabila mahali alikuwa akifanyia makazi yake. Alipofika Mulongo, teritwari ya Shabunda, alianguka katika mikono ya wa reservist, yaani wa Mai Mai. Wakaweza kusema kwamba wanamkuta na pesa ya nchi ya Rwanda. Mtoto akaweza kuwafasiria mzuri kwamba Bukavu watu wengine wanavuka ng'ambo, wanauza biashara, sababu ni watu wanaingiliana kimipaka. Hawakupenda wamsikie. Muda wa siku 3 wanaanza kuomba makuta kusudi wamwachilie, na makuta ilisukumiwa. Turu ya kwanza 800, wakasema tusukume tena 200, tena ikaenda.
Tulikia kukumbuka, tunasikia habari kwamba ndugu yetu usiku wa ile siku alichinjwa.
Kusimamishwa kwa shughuli za wachuuzi Bashi Bahavu wanaotumikia katika soko ya Salamabila iliweka mji mzima katika hali ya kibaridi baridi.
Huku tunasumbuka sana, hawatuoni sawa watu na kututendea mabaya. Vifo vinajitokeza, kupigwa sawa nyama kumabariere, kunyang'anywa, kuzulumiwa msanse zote zile. Wa ndugu zetu walienda se wanaenda kutupigania, lakini hawashiki kabisa ideoloji yenye wanapewa na bashefu yabo. Ndio kwa maana tunaomba sauti yetu iweze kueleweka na ijulikane kama tunasumbuliwa kwa kweli na watu wenyewe hawapendi maendeleo ya nchi ya Kongo. Njia zote utakuta barriere.
Kinachodaiwa na muungano wa wafanyabiashara Bashi Bahavu wenye kutumikia Shabunda na Salamabila ni kwamba sheria iadhibu wote walioshiriki kifo cha huyo raia bila hatia. Bukavu, Jean Kasami, Radio Okapi.
Hapo tunafika mwisho wa matangazo yetu kwa siku ya leo. Shukrani kwa wote waliotusikiliza. Tunawashukuru tena wafundi wetu Billy Landry Betu, Alain Goy na Jedone Nyangasa, bila kusahau waliotayarisha taarifa hii Elize Chikota na Richard Junior Kamunga, chini ya uongozi wa Alain Irung na Lievine Mbwinga. Aksanti kwa wote.